Yes bwana, huyu hapa ni hit holder wa bonge moja la ngoma ambalo amemshirikisha Harmonize TZ, ngoma inaitwa Leave Me Alone, na si mwingine ni Abigail Chams. Unajuaga vile anaviweza hatari sana. Sasa this time around tunamuona Abigail Chams yuko studio na Rayvanny, the CEO of Next Level Music, baby ready now, what's up? Sasa wawili hawa wamekutana na kukutana kwao unajua sio kinyonge kabisa. Ina maana kama tumekutana studio, ina maana ni jambo fulani hivi tunapika mambo ili kufeed the audience, kuwalisha mashabiki wa mziki mzuri. Sasa hivi kati ya collab ya Rayvanny na Abigail Chams na ile ya Leave Me Alone kutoka kwa Abigail Chams na Harmonize, tuone kwamba Rayvanny atafanikiwa kuizima ile collaboration ya Harmonize na Abigail Chams ya Leave Me Alone, akinipenda Mungu inatosha. Ya bana, hebu tuone kama Rayvanny, CEO of Next Level Music, anaweza fanikiwa kuzima ile ngoma ya Leave Me Alone kutoka kwa Abigail Chams na Harmonize, ikiwa naye pia anamtumia Abigail Chams. Hatujajua ni nani kamshirikisha mwenzie, ila ni kwamba wako studio ama jikoni kwa sanaa wanapika mambo yao. Si shabiki wa mziki mzuri, tuko tu kwa hewa kusikiliza what's really going on. Mimi naitwa Warren Bichwa pale Instagram, na nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha msingi ni kwamba bonyeza kengele hapo juu, tunaenda sambamba every day. Lakini pia nikukumbushe kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore, tunakuwa tunaenda sambamba every day. Yo, I'm Dave signing out.